Wakazi wa eneo la Vingunguti kanisani wamelalamikia adha ya msongamano wa magari wanayokumbana nayo kutokana na daladala kugeuza katika eneo ambalo sio kituo rasmi, hali inayosababisha msongamano huo. Wakizungumza na Kurasa, wakazi hao wamesema kuwa eneo lililokuwa likitumika kugeukia magari halifikiki kutokana na ujenzi wa barabara unaoendelea, hivyo inawalazimu madereva hao wa daladala kugeuzia magari yao katika eneo hilo kwa ajili ya kupakia abiria.
Athari kubwa ni kama hivyo unavyoona ajali ya watu kusukumwa. Watu wanaumia. Bodaboda zina muda mwingine zinasukumwa na magari. Kama unavyoona gari kama hii. Umeona inarudi kama hivi. Umeona? Unaweza kuona kama hivyo, kama wewe unakuwa na mawazo yako, unaongea na simu, gari inakuja kama hivyo, inakusukuma, alafu dereva yeye haelewi chochote, anataka tu kutafuta hela, hajui hata mazingira ya ubinadamu. Kutokana na gari hapa nafasi ni ndogo. Umeona? Kwa hiyo inawezekana serikali kama ingekuwa inatafuta sehemu nyingine iliyokuwa nzuri na iliyokuwa pana, ingeweza kutengeneza sehemu ya gari zikawa zinatulia sehemu ya kituo, sababu hiki kituo ni kidogo sana.
Shida ninayopata hapa mjomba ni msongamano wa magari. Msongamano wa magari, magari yanavyogeukia hapa huwa yanaleta jamu kubwa sana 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 mida ya jioni. Ndio shida ninayopata hapa.
Na yanapokuwa yamegeuzia hapa, kwani hakuna sehemu ambayo wanatakiwa kwenda kugeuza?
Sehemu ya kugeuzia hakuna kwa sababu barabara inatengenezwa kule. Kwa hiyo lazima gari zote zinageuzia hapa. Barabara tu ujenzi uende kwa haraka sababu wanamalizia mitaro. Sababu ukiuhalisia lami mpaka sasa hivi lami ishafika hadi Barakuda imefika.
Tuendelee na Kurasa. Wafanyabiashara wa hoho katika soko la Kigogo Sambusa wamesema kuwa wanakumbana na changamoto ya ukosefu wa soko la zao hilo, jambo linalowapelekea kupata hasara kutokana na bidhaa hiyo kuharibika kwa kukosa wateja. Wakizungumzia sababu ya kudorora kwa biashara hiyo, wamesema kuwa kuondolewa kwa wafanyabiashara waliokuwa wakifanya biashara zao pembezoni mwa barabara kumechangia kwa asilimia kubwa kukosekana kwa soko, kwani ndio waliokuwa wateja wao wakubwa.
Hoho kawaida yake miezi kama hii huwa mashambani mvua inakuwa imenyesha mvua kubwa, zingine zinakuwa zimeenda na maji na baki kidogo. Sasa mvua zilionyesha mwaka huu ni za wastani ambazo zimeboresha zaidi mazao yakawa mengi. Alafu changamoto ya pili, wale wauzaji wa barabarani, wale machinga wale walikuwa wananunua sana hoho humu. Sasa baada ya kuondoka wale machinga, kwa kweli biashara kama za hoho nazo zimepata changamoto na biashara nyingi nyingi zingine, manake watu hawajapata maeneo maalum ya kufanyia biashara. Kwa hiyo mimi nilikuwa na shauri labda serikali wangetafuta tu wafanye miundombinu ili wafanye biashara wale wapate sehemu nzuri za kufanyia biashara zao.
Magari yanakwama njiani kutokana na ubovu wa barabara. Mizigo inachelewa kufika, aidha inalala siku 2 au siku 3. Sasa biashara kama hoho ikilala njiani ndio kama, kwa sababu ni biashara za kufanyaje? Za kuoza.
Serikali nayo ijaribu kutuangalia tupate hizi hoho jinsi ya utokaji, tupate sehemu mbalimbali ambazo wanaweza kuja kuchukua hizi hoho, wajue kwamba Kigogo Sambusa inashusha hoho nyingi mno mpaka zinatushinda.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Watumiaji wa barabara ya njia sita Kimara Mbezi wamesema kuwa wanatarajia ajali zilizokuwa zikitokea mara kwa mara katika eneo hilo zitapungua baada ya kuwekwa kwa taa za barabarani ambazo zitaanza kutumika hivi karibuni. Wameiambia Kurasa kuwa licha ya uwepo wa alama za kuvukia yaani zebra katika eneo hilo, lakini ajali zimekuwa zikitokea kutokana na kukosekana kwa taa zinazotoa mwongozo, jambo ambalo litafikia kikomo kutokana na kufungwa kwa taa hizo.
Daladala zinapakia hapa katika zebra. Sasa inapotokeaga watu wanavuka katika zebra, daladala huwa zinapakia. Kwa unakuta mtu anavuka lakini hakuiona gari inayokuja kwa sababu anajua ni zebra. Kwa anatokea gari lilosimama pembeni linamzuia, basi akivuka huwa anapata tatizo.
Imekuwa vizuri walivyotuwekea taa, kwa sababu tunaepuka na ajali nyingi sana za hapa barabarani, maana hii barabara sasa hivi ni kubwa sana. Naona afu ni hatari sana kwa watoto hata wakubwa pia.
Gari inayotokea mjini au inayotokea Mbezi haiwezi kukusubiri wewe ambao unakatisha katikati. Kwa hiyo lazima utime gari ambao watu wakivuka hapo kidogo ndio uweze kuvuka. Lakini taa zilivyowashwa juzi kidogo ukawa na ustaarabu, kwa sababu mtu akiona taa imewasha nyekundu anasimama na unakuruhusu unapita unaondoka.